Baada ya yeye kujua ulikotoka na maisha yako, amekuwa akikusaidia labda wakati mwingine pesa nini?
Ni baada ya kujua kwamba hata sehemu ya kulala inakuwa ni vigumu, sehemu ambapo unapolala sio pazuri. Akaniambia na nyumba pale nimechukua ni office WCB. Kama kuna kitu chako ambacho umekiweka kwa kichukue. Akanitengenezea mazingira mazuri pale, chumba na kila kitu, sehemu ya kulala vizuri, kwa utakuwa unaishi hapa. Lakini siku hadi siku tunazidi kuzoeana. Kuna vitu ambavyo mimi najua kabisa yeye anavihitaji na mimi yeye anajua kabisa kuna vitu ambavyo anavihitaji. So tukawa tuko baya, tuko yani tuko baneti sana kwamba yeye akiwa huku basi tuko wote, tuende huku tuende hivi. Amekuwa akienda labda kwenye interview anani train fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo tukawa tuko karibu sana kwa tangu siku hizo, tangu ani sign to label niwe pale na kwa niko naye yani sijarudi kule ambako nilikuwa naishi. Yani kama labda narudi basi nenda tu labda kuambia inakuwaje washikaji, napiga story na washikaji ambao nilikuwa naishi nao na hivyo, kwa nikawa nimehamia pale kabisa.
Geto lako liko wapi tena?
Sinza pale, Sinza Mori.
No, yani
Zamani? Kwa Kiwalani.
Kiwalani. Okay, sawa sawa. Maisha yako yamebadilika vipi baada ya kuingia WCB?
Kiukweli maisha yamebadilika si kidogo. Yamebadilika sana. Yani naweza nikasema inafika pahala najiona mimi ni mtu katika watu kidogo, kwa sababu napata kile ambacho nakihitaji japokuwa sio kingi lakini kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Labda ni ile nibadilishe mavazi, najiona na watu, watu wananijua nikipita sehemu watu wananiambia Harmonize yule pale, najiona nao. So najisikia yani yamebadilika.
Okay. Shemeji vipi, hajakutafuta?
Kwanza mimi hadi bana, mimi sijaingia kwenye relationship bado bana.
No, no, no. Yani nazungumzia aliyemuoa dada yule.
Shemeji, Unajua, ya Mwenyezi Mungu mengi sana. Sio kitu kizuri kuongelea, lakini kiukweli yupo katika wakati mgumu sana. Kuna vitu ambavyo vilitokea hapa kati vimeweka katika wakati mgumu sana. Lakini nawasiliana naye, tunaongea vizuri kwa sababu anaishi na dada yangu na washaza na watoto. So tunawasiliana, tunaishi vizuri tu.
Ni vitu vya kuelewa tu, alafu unaviacha wala usichukulie vibaya.
Kabisa.